Mshambuliaji na kinara wa upachikaji wa mabao katika ligi kuu ya soka Tanzania bara mpaka sasa, Fiston Kalala Mayele ameushukuru uongozi wa Young Africans kwa kufanya kuwa mchezaji mkubwa, jambo lilopelekea kuitwa tena katika kikosi cha timu ya taifa la Kongo ambalo alikaa zaidi ya miaka mitatu bila kuitwa tangu mwaka 2020. Nyota huyo ambaye ndiye kinara wa mabao katika ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa amefunga magoli 15 katika michezo 23 aliyocheza. Amezungumza hayo wakati akieleza namna ambavyo wamejiandaa kuwakabili Geita Gold siku ya leo, ambapo atacheza mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara katika dimba la Azam Complex Chamazi kuanzia majira ya saa 1 za jioni kusaka alama nyingine tatu. Ikumbukwe Young Africans wenyeji mchezo wa kwanza waliushinda pale katika uwanja wa Geita CCM Kirumba, ambapo walipata goli la utata utata hivi, ambapo Bernard Morrison alipewa penati akafunga, Yanga wakapata alama zote tatu. Sasa leo Young Africans wakiwa na alama zao 62 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara watakuwa wakiwakaribisha Geita Gold wenye alama zao 34 katika michezo 24 ambayo waliocheza chini ya kocha wao wa sasa Felix Minziro. Lakini kubwa zaidi ambalo tunalizungumza hapa ni mshambuliaji wa Yanga amewashukuru Yanga kwa kumfanya kuwa mchezaji mkubwa na kuweka wazi kuwa anatamani kuendelea kufunga magoli mengi hadi kufikia rekodi ya nyota wa zamani wa timu ya Yanga Mohamed Hussein Machinga ambaye alifikisha rekodi ya kufunga magoli 26 katika msimu mmoja, jambo ambalo hakuna mtu ambaye pale Yanga mpaka leo ameshafanikiwa kuvunja rekodi hiyo. Nikusii kabla sijakupeleka kwa kile alichokizungumza Mayele kwa upana, kama ni mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, nikwambie asante sana. Subscribe basi kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuachia maoni yako hapo chini kwenye comment section ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni nzuri na yenye kupendeza kila siku. Mayele amesema hivi: mshambuliaji lazima uwe na malengo binafsi. Natamani kufikia rekodi ya Machinga na mechi 7 zilizobaki siwezi kusema nitafunga mabao 15 nifikishe 30, ingawa nitaendelea kupambana na Mwenyezi Mungu akipenda nitachukua kiatu, amesema Mayele. Kwanza binafsi ni muhimu sana kwa malengo ya timu kwa sababu tunataka kuchukua ubingwa tena kwa msimu huu mwingine, ameongeza. Aidha, Mayele akafunguka sasa furaha yake ya kuchaguliwa tena kuitwa kwenye timu ya taifa la Kongo licha ya timu hiyo kuwa na mastaa wengi wanaochezea Ulaya. Amesema, nimeitwa timu ya taifa ya Kongo kwa mara ya kwanza. Natoa shukrani kwa timu yangu ya Yanga, benchi la ufundi kwa kunipa nafasi ya kuonekana. Mayele kumbukwe tangu alipokuwa AS Vita Club aliitwa mara ya mwisho 2020 wakati timu ya Kongo ikishiriki michuano ya Chani. Baada ya hapo hakuitwa tena mpaka akaja akajiunga na Young Africans, hajaitwa tena hata katika mchezo wa kirafiki. Lakini sasa ameitwa wakati Kongo ikiendelea kusaka tiketi ya kufuzu AFCON kwa mwaka 2024 kama yalivyo mataifa mengine kama Tanzania, Zambia na wengineo wengi. Mayele pamoja na Henock Inonga Baka Varane ni miongoni mwa wachezaji wanaocheza ligi kuu ya soka Tanzania bara walioitwa kwenda kuitumikia kikosi cha Congo DRC chini ya kocha Leopards, ambapo wataenda kutafuta nafasi ya kufuzu AFCON kwa mwaka unaokuja. Nikusii basi tuendelee kukaa hapa ili tuendelee kupeana zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo sisi kama Mtika Sport sehemu pekee na chimbo la burudani tutaamua kukupa na tunaleta kila siku kwa ajili yako hapa.